Zako ambazo ni mpya kila uchao. Asante kwa usiku huu ambao umeuandaa tukaweze kushiriki pamoja neno hili. Naomba neema yako kwenda pamoja nasi. Msikilizaji popote anaposikilizia, naomba nguvu zako katika maisha yake. Baba, ukambadilishie hali, ukatende jambo jipya katika maisha yake, kwa sababu wewe ni Mungu. Usiku huu naomba mbingu iliyo wazi Baba ikafunguke kwa ajili ya kutimiza mapenzi yako katika wanadamu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen kama umenisikiliza ukiwa pale. Yesu anakupenda, ndio sababu amenileta usiku wa leo katika studio zetu za Radio Samaritan tukaweze kujumuika pamoja nawe kwa ajili ya ibada ya usiku wa leo, na najua Yesu anaenda kutenda mema. Kwa majina naitwa Pastor Jackson Espisu. Kipindi chetu tunakiita Yesu Anaweza. Ukiwa pale, mwamini Yesu anaenda kufanya kitu katika maisha yako. Nakumbuka niliwaambia Mungu ametutunuku nafasi pale Luanda. Mungu ametupatia nafasi hapo, ni nyuma ya Equity, lakini unapita hii barabara ya kwende Panga muda kama 10 to 20 meters, unaingia mkono wa kushoto, utapata mahali ibada inaendelea siku ya Jumapili. Tunakukaribisha pale na Yesu atakutenda mema. Najua Mungu ako na mpango ukaweze kunisikiliza, na angependa kutuunganisha zaidi kusudi tusaidiane kwa mambo mengine mengi. Na usiku wa leo pia niseme tu nambari yetu ya studio ni 0792728672, na hiyo nambari unaweza ipata hata wakati wowote ule, tukaweza kushauriana, tukaongea mambo mengi kulingana na jinsi Mungu anayaweka, tukaweze kushiriki pamoja. Kwa hivyo usiku wa leo ninao ujumbe ambao nimekuandalia. Ningependa uketi pale, karibisha mtu, mwambie tuko katika ibada na tukaweze kujumuika pamoja kwa ajili ya mambo haya Mungu ametutunuku usiku wa leo. Naenda kusoma kitabu cha Zakaria mlango wa kwanza, nianzie mstari wa 18 hadi mstari wa 21. Na Biblia inasema, "Then I raised my eyes and looked, and there were four horns. And I said to the angel who talked with me, 'What are these?' So he answered me, 'These are the horns that have scattered Judah, Israel, and Jerusalem.' Then the Lord showed me four craftsmen, and I said, 'What are these coming to do?' So he said, 'These are the horns that are scattered Judah, so that no one could lift up his head. But the craftsmen have come to terrify them, to cast out the horns and of the nations that lifted up their horns against the land of Judah and to scatter it.'" Father, I thank you for your word. Let it receive life. I pray for a rhema word to somebody tonight. Wherever you are, may you receive a healing. May you receive a deliverance through this word in the name of Jesus Christ. Sema amen. Neno linasema Mungu akambeba Zekaria katika anga ya roho, na malaika akawa anazungumza pamoja naye na akamuongelesha mambo, kwa sababu aliyaona matukio fulani katika nchi ya Yuda. Aliona kuna pembe nne ambazo zilikuwa zimeinuka, na hizo pembe zilikuwa zimekuja kudhulumu Juda. Neno linasema akaulizana, na hivi ni vitu gani? Mungu akamwambia, these are the horns that have scattered Judah, Israel and Jerusalem. Hizi ni pembe zimekuja kutawanya Yuda, zimetawanya Israeli na zimetawanya Jerusalemu, kumaanisha kuna uwezo zimetoka nao kuzimu kuvitenda kinyume na watu wa Mungu. Kumbuka hii ni nyumba ya Juda, ni nyumba ya sifa ambayo Mungu anajivunia, na neno linasema Mungu hukaa katika sifa za wanawake. Kumbuka Juda inamaanisha sifa, anayetangulia katika uwanja wa vita, na neno linasema Israeli pia ambaye ni baba wa mataifa, Yerusalemu mji mtakatifu, anasema ni miji.
Ya Bwana, ni mambo ya Mungu, ni nyumba ya Bwana, lakini adui ameinua pembe kuwatawanya. Anataka watawanye wasiwe na nafasi ya kusimama, anataka watawanye wasiwe na nguvu ya kutenda lolote. Malaika akamwambia Zekaria, ni pembe zinazotawanya Israeli, zinatawanya nyumba ya Mungu. Ndio sababu nataka nikuongeleshe mtu usiku wa leo. Kuna mambo hutukia, lakini ningependa ujifunze nami mambo kadhaa. Number one, nimesema the horns are the agents of darkness to trouble people. John chapter 10 verse 10 inasema the thief does not come except to steal and to kill and to destroy. Jesus akasema, I have come that they may have life and that they may have it more abundantly. Adui anapigana na chema ambacho Mungu amekisimamisha. Number 2, ninasema they cause evil and take advantage of the children of God or the house of God. Hivi vitu vinachukulia fursa katika nyumba za watu wa Mungu, katika maisha ya watu wa Mungu, vinatafuta nafasi kusudi viingie, vipige, viharibu kile Mungu alikipanga. Sio mapenzi ya Mungu Yuda itawanyike, sio mpango wa Mungu kuona Yakobo akitawanyika. Kumbuka Yakobo ni yule Mungu alimwapia akasema, jinsi nilivyomwahidia Ibrahimu, nawe pia ninaenda kulitimiza neno hilo kwamba utakuwa baba wa mataifa mengi. Akasema utaongezeka, hakuna mtu atakuweza. Akasema na wana wako watasimama katika malango yako kwa ajili ya kuzuia wadui kuingia. Kwa hivyo Israeli ni taifa la Bwana. Mungu anawajua watokapo na waendapo, lakini kuna huyu mtu haogopi, hashtuki. Kumbuka hata baada ya Yesu kufunga siku 40, anaenda kule jangwani na adui anamtokea kumtafuta kusudi ya mjaribu. Kwa hivyo ningependa kukuambia, jina tu peke yake umepewa, adui hata kuogopa. Kuna uovu ambao umepangwa, aushtuki tu na jinsi ulivyo. Unaweza kuwa unasema mimi ni pastor, mimi, kumbe kuna pembe imeinuliwa, kuna pembe inainuka kupigana na askofu, kuna pembe inainuka kupigana na wainjilisti. Hawa ni watu wa Bwana, na wengine katika maboma zao kuna pembe zinainuka kumenyana na wao. Vinasema hizi pembe kazi yao ni kutawanya Israeli, ni kutawanya Juda na kutawanya Jerusalem. Kumbuka Jerusalem ni mji wa Bwana, lakini adui ameinuka kutawanya. Anapigana na kilicho cha Mungu, anazozana amalize cha Mungu. Akiona cha Mungu kinainuka, anataka kitawanyike, lakini Mungu ametuma mtumishi wake na anamtuma kama hawa waashi ama mfua chuma huyu ambaye alijitokeza katika vision hii. Neno linasema hivi, mstari wa 21, and I said, what are these coming to do? Kwa sababu alikuwa ameona the craftsmen, hawa waashi, hawa watu wa mafundi walikuwa wametokea katika anga hii, mafundi wa kutengeneza wamekuja na silaha zao, mapanga na za kuchonga na nyundo za kugonga misumari, wamebeba vitu vyote, silaha za kifundi wako nazo, wanatokea. Kwa sababu mtu alivyovibeba ndio unajua huyu ni nani. Ukisikia Pastor Jack akiongea, ukisikia kinachomtoka unajua huyo ni nani. Kwa hivyo mtu fundi akiwa na nyundo hutamjua bila nyundo, lakini alipoziona nyundo, akaona misumari, akaona misumeno, akasema hakika hawa ni mafundi. Akauliza swali, na hawa wamekuja kufanya nini? Huku nimeona pembe zimekuja kutawanya nyumba ya Bwana, zimekuja kutawanya kizuri Mungu alikifanya, lakini hawa mafundi nao kazi yao ni nini? Akasema these are the horns. Akarudia kusema these are the horns that scatter Judah, so that no one could lift up his head. But the craftsmen are coming to terrify them, to cast out the horns of the nations that lifted up their horns against the land of Judah and to scatter it.
Kumbe hizi pembe zilikuja pia kutuzima, tusiwahi inua vichwa vyetu. Kinaweza kukuinukia katika boma, adui ainue pembe izuie usiwe na uwezo wa kuinua kichwa. Kuinuka kichwa, unainuka namna gani? Unapopata uwezo, aidha ni uwezo wa kifedha, ulikuwa katika nyumba fukara, Mungu anakujalia mlango, unaanza kupata mwanya na unapata uwezo wa kifedha, unaanza kupata kitu kidogo, hicho ni kichwa kimeanza kuinuka. Ama mtoto akatoka akafanikiwa, akaenda chuo kikuu, anapopata kazi anaanza kusapoti boma. Hicho ni kichwa kinainuka. Wakati bwanako anaajiriwa kazi, anaanza kupata mapato ya siku, hicho ni kichwa kinainuka. Nawe kama mke, wakati unapompata mtoto, kuna watu hawana watoto, vichwa vyao vimeinamishwa, lakini unapompata mtoto kichwa chako kinaanza kuinuka. Lakini ninaona kazi ya pembe hizi ilikuwa ni kuhakikisha hakuna mtu atakayeinua kichwa katika nyumba ya Juda, katika nyumba ya Israeli. God forbid. Kumbe hii ni nyumba ilikuwa na ahadi ya Bwana, hata watokee. Neno la Mungu juu yako nimekuja kusema litatimia. Aliyoyapanga Bwana yatafanyika, aliyotengeneza kwa ajili yako yatatendeka. Juda alichaguliwa kitambo awe mzazi wa mfalme wetu Yesu Kristo, awe mzazi wa mfalme Daudi. Juda alikuwa amechaguliwa. Neno la Bwana litatimia. Hata kama waliinua pembe wakasema tutatawanya Juda, wakasema tutatawanya Israeli. Walijaribu kwa Israeli hawajawenda, hawakuweza. Adui akainua Hamani mwingine kwa kizazi hicho anayeitwa Hitler. Hitler akazusha vita na akasema nitawaangamiza Wayahudi wote, yani pembe ya Wayahudi izimwe kabisa. Akajaribu alivyoweza, lakini Myahudi angeweza kummaliza. 1947 Israeli walijisanya kutoka mahali walikuwa wametorokea, wakarudi na wakaketi pale na wameanzisha tena taifa lao. Hivi leo ninavyozungumza, ulimwengu mzima unatishika kulisikia jina la Israeli, kwa sababu hiyo Israeli pembe yake Mungu ameinua sasa, sio ya adui yenye ilikuja kuwatawanya. Mungu ameinua pembe yake Israeli, hata watokee mbinu gani, hata wafanye vitu za aina namna gani, hawataliweza taifa la Bwana. Na nyumba ya Mungu Juda lazima isimame. Kwa nini? Kunaye mfalme ametoka katika Juda, tunamuita Simba wa kabila la Yuda, ameenda kuketi kwenye enzi ya kiti cha enzi cha milele. Hapa duniani unaweza kosa kumuona akifanya, lakini anafanya kupitia kwa watumishi kama mimi, lakini waweza kosa kumuona physically, lakini ameketi kwenye enzi, ameketi kwenye enzi sababu hauwezi mutawanya Juda. Alilolipanga Bwana litatimia katika maisha yako, aliyoliandika lifanyike, litasimama. Kwa hivyo number 3, number 4 niseme God sends a man to help you. Mungu anatuma mafundi kukusaidia. Yesu ametuma fundi usiku wa leo kwa ajili ya kupiga randa vitu ambavyo vimejipinda. Yesu ametuma fundi na msumeno. Kwa nini atume mafundi na silaha zao? Amenipa upanga wakao kuwili ambalo ni neno la Bwana. Ninapouinua juu, unagawanya vyote vilivyokuwa vimeshikanishwa na maisha yako. Usiku wa leo amenituma kama fundi. Kwa nini atume fundi? Kwa sababu pembe nne zimeinuliwa, lakini vinataka kukatwa, vinataka fundi ajuae mambo katika anga ya roho aweze kuvileta chini. Vimekuja kukusambaratisha, vimekuja kukubomoa. Hata unabii ulionenewa unasikia ni kama hautendeki, unaona ni kama neno la Mungu halifanyi kazi, unaona ni kama kanisa halikufai, unaona ni kama watumishi wa Mungu ni kazi bure. Yesu amenituma kama fundi usiku wa leo ya kwamba kuna pembe zimeinuliwa, zimekita mizizi katika boma lako, zimekita mizizi katika viwanja, katika mabarabara vimesimama. Hauwezi fanya kitu kifanikiwe, kwa maana kuna pembe ya adui Simama katika boma, mnazozana usiku mpaka asubuhi. Shida sio nyinyi, shida ni pembe iliyoinuliwa. Mnapigana mke na bwana, watoto wanashangaa kama wako Irani kwa vita ama wanaishi wapi. Hakuna utulivu. Ni kwa sababu gani? Kuna pembe ya kuvuruka ndoa iliinuliwa, kuna pembe ya umaskini inainuliwa. Ukipata pesa lazima mkosi utokee, uhangaike, uteseke, pesa ziende kwa hospitali, pesa ziende kwa polisi, ulipie mtu faini. Kwa sababu gani? Kuna pembe ya umaskini imekuja kunyonya mikono yako isiwe na utajiri. Lakini usiku wa leo nakwambia usiogope. Yesu ananituma kama fundi nikaanze kuvikata vilivyosimamishwa katika boma lako. Kumbe sio Mungu atatoka mbinguni akuje kukata, kumbe unamtaka mtu. Mungu akitaka kuokoa taifa anamtuma mtu. Alipotaka kumnyamazisha Farao alimtuma Musa. Alimtuma Musa katika mji wa Farao akaweze kuwaondoa wana wa Israeli katika mateso yake. Na wewe unastahili kuwa na Musa wako akusaidiaye wakati Farao amekukalia. Kuna watu wamekaliwa na pembe ya kifarao, wanatumikishwa kazi ngumu, lakini hawaoni faida. Maisha yao yanaenda kiolela, wanashangaa ni vipi tulizaliwa namna gani. Wameanza kujidharau, wadogo wametoka nyuma yao, wanaendelea wakifanikiwa na hawa hawajafanikiwa, kwa sababu pembe ya Farao imesimama katika boma lako. Lakini Mungu alituma Musa kwa ajili ya wana wa Israeli, na wakati walipokuwa wamefika kwa nchi ya ahadi, wakiwa wamekaliwa na wana wa Midiani, wana wa mashariki, wa Midiani wakiwatesa, Mungu akamtuma Gideoni. Gideoni aje kama fundi wa kukata pembe ambazo zilikuwa zimeinuliwa katika mji. Ndio Yesu ananituma kwako usiku wa leo. Ningependa ujue fundi wako ni nani katika mambo ya roho. Fundi wako ako na upanga wa kukata, ako na nguvu ya kukusaidia katika hali unayopita ndani. Ningependa ulielewe hilo, sio kwa sababu tu tunaenda mahali kuabudu, lakini kila pahali tunaenda kuna Mungu anainua kuhani, na huyo kuhani ameinuliwa hapo. Huyu ni fundi kwa ajili ya maisha yako, huyu ni fundi kukutetea, kukata pembe zilizoinuliwa katika maisha yako. Lakini usiku wa leo ningependa uamini pamoja nami, chochote kilichoinuliwa, our God is going to bring them down. Amenituma kuvikata visiwe na uwezo katika nyumba yako, visiwe na uwezo katika familia yako, visiwe na uwezo katika biashara yako, visiwe na nguvu za kumenyana nawe. Finally ninasema receive your helper when he comes. Go after your helper. Wakati Mungu anamtuma mtu, jua Mungu ametuma mtu kunisaidia. Kuna mambo huwezi jiokoa mwenyewe. Unahitaji fundi ajitokeze, na Mungu hutuma mafundi. Mungu hakuvunja vunja pembe hizo kwa jina la Yesu. Mungu ako na uwezo angezivunja pembe, lakini alituma mtumishi, alituma watu, akawatuma, akawaambia enendeni mukate. Na neno linasema they are coming to terrify. Pembe tu peke yake hazitakamata uoga, lakini nyumba ya hizo pembe kulikuwa na watu wanazisukuma, kulikuwa na watu wamezipanda, kulikuwa na watu wamepanga ubaya. Ndio maana watu wamepanga giza, watu wamekutega kwa barabara, watu wametega kwa nyumba yako, watu wamekutega kwenye mlango. Kuna watu wanasukuma ubaya. Hakuna mapepo huingia bila mtu kuyaamuru. Lazima kuna mtu mahali anasukuma uovu, kuna mtu anauambia uende, kuna mtu anapanda pembe. Kama ulileta mganga kwa boma lako ukifikiria unasaidia, unatengeneza boma, ulipanda pembe. Hiyo pembe hata saa hii inaweza kuwa imeanza kukula watoto wako, imeanza kuangamiza boma lako. Yeyote afanyaye kitu ya namna hiyo, akapanda kichwa cha mbuzi, kichwa cha kondoo katika boma lake, hata kichwa cha kuku, ukipanda hivyo kuna pembe umeipanda na itaanza kukukula polepole.
Na neno limesema inatawanya, inatawanya boma, inatawanya familia, inatawanya watu wasiwe na nguvu za kujisimamia. But tonight I came in the name of the Lord kama fundi wa kukata pembe iliyoinuliwa katika nyumba yako. Sijui ni pembe gani imeinuliwa, lakini ningependa ushikane pamoja nami, kwa maana kuna pembe tunaporomosha usiku wa leo. There is a horn that is coming down. Hii imekuzuia kupata kazi, it is coming down. Hii imekukamata usioe mke, it is coming down. Hii imekukamata usiolewe. I am speaking to the horns. Naachilia neno la Bwana kama upanga ukatao kuwili, kuanza kukata kila pembe iliinuliwa katika maisha yako. Vingine ni vya magonjwa, it is coming down. Yesu amenituma nivitamkie, havitaendelea kukutesa, havitaendelea kukuangamiza. Huenda vimekaa siku nyingi, huenda waganga wamejivuna siku nyingi, huenda wachawi wamejivuna siku nyingi, wakidhani wamefika, lakini majira yafika, mafundi wakatumwa, waashi wakatumwa, wafua chuma wakatumwa, wanakuja na silaha za kufua chuma, wanakuja silaha za kuchoma chuma, wanakuja na moto wa kuteketeza. Huo moto ndio unaenda kung'oa pembe katika familia zako. Ninainua huu moto upatane na wewe popote ulipo. I send a fire into your life in the name of Jesus Christ. Kama kuna pembe ilisimama ndani yako kwa sababu ya kuchanjwa chale uliyowekewa kwa mguu, ukawekewa kwa magoti, ukawekewa kwa mikono, umewekewa kwa mgongo, wakachanja waganga wakakunywa damu yako, na kumbe pembe inainuka ndani yako. I came to destroy it in the mighty name of Jesus. Naamrisha pembe zikatike katika bomba, vikatike. Watoto wanafunguliwa, wenye wameteswa na pembe za kuzimu, wenye wameteswa na pembe zilizoinuliwa, pembe za kutoka gizani, natangaza zikatike, natangaza vivunjike katika jina la Yesu. Wengine wakakudanganya, wakapanda mnara kwa boma lako, na wewe hukuwa unajua. Yesu amenituma niviamrishe vikatike kwa jina la Yesu. I have come to terrorize. Neno linasema wafundi wamekuja kuterrify, wamekuja kutisha mchawi, wamekuja kutisha mganga. Natangaza hofu ya Bwana iwaangukie wote wanaokutafuta, wanaoroga kwa kupiga mafundo, wanaoroga kwa kutuma majini, wanaoroga kwa kufanya uchawi wa kishirikina, wanaoroga kwa kufanya madawa za kienyeji. Ninatuma moto katika jina la Yesu, wapigwe na uoga na hofu ya Bwana. Walichokutumia ninakirudisha kwao katika jina la Yesu. Nasema havitakuwa na uwezo juu yako, havitakuwa na mamlaka kwa maisha yako, havitakuwa na nguvu katika maisha yako. Yesu amenituma niviamrishe, vinang'oka usiku wa leo. Kumbe sio Yesu atakuja kukusaidia, kumbe hili neno unalisikia limekuja kukuokoa kutoka katika kazi zako. Ni Yesu amenituma niamrishe vilivyokita mizizi kwa boma lako vivunjike leo, vikatike leo. Unashangaa watoto wangu wanakuwaje, watoto wangu wanasumbukana aje? Kuna mtu alipanda pembe, na mimi nanenea hiyo pembe, hautapata nafasi kwa jina la Yesu. Tunahamisha vitu katika maboma. Mtu anza kuamrisha ulipo viondoke, vilivyopandwa na mikono ya giza, vingine vilifanywa na mababu haukukuweko, lakini viliinua pembe ya kukutesa, viliinua pembe ya kukuhangaisha. Tunakataa, mababu zetu hawatakula maembe na meno yetu ife. Hapana, tunakataa. Kila mtu abebe mzigo wake. Chochote walikifanya kikaja kukutesa, kwa jina la Bwana na rehema ya Mwenyezi Mungu, mzigo unakuondokea. You are becoming free tonight in the name of Jesus Christ. Navuruga kila pembe ya kila aina vilivyosimama kutesa watu na kuhangaisha, kuwavuruga katika maboma zao. Natangaza ving'oke kwa jina la Yesu. Katika mabarabara ninaondoa mapembe zinazonyonya damu za wanadamu, vinavyokunywa damu za watu usiku. Kama wamelala, wanaenda hospitali, wanaambiwa hakuna damu, kumbe kuna vitu usiku vinanyonya damu. Kuna pembe iliinuliwa katika boma, ninavipiga Na moto katika jina la Yesu. I terrorize every kingdom ambayo ilisimama kinyume nawe katika jina la Yesu. Natangaza hiyo pembe ya mganga na ivunjike, hata waipita mbele yako na majivuno tena, kwa sababu kesho atanyoa nywele. Kuna kitu kimepigwa mtoni, kuna kitu kimepigwa kwenye vichaka, kuna kitu kimepigwa kwenye mandizi, kuna pembe imekatika. Utawaona wamenyoa nywele, wanaomboleza mioyoni mwao, kiburi chao kinawaondoka. Nami natangaza usiku wa leo, kila mishale walioirusha kwako na warudishia kwa jina la Yesu. I reverse every arrow. Neno la Bwana linasema hakuna silaha iliyofanywa kinyume nawe itakayofaulu. Chochote kiandaliwacho kinyume nawe hakina uwezo. Yesu anasema ulimi wa mwovu unaotaka kukuhukumu utautangaza huo umekosa utautangaza huo ni muongo. Utasema ulimi wa kunihukumu ni muongo. Walisema utakufa mwaka huu, wamepanda pembe ya kukunyonga mwaka huu. Natangaza neno la Bwana litimie. Ndimi zao ni muongo. Waliotaka ufe mwaka huu wanadanganya. Waliopanga vikosi kinyume nawe ni uongo wako nao katika jina la Yesu. Daudi anaimba Zaburi 35 akisema, wamenichimbia mashimo na sina hatia na wao, wacha waanguke ndani kwa jina la Yesu. Sema waanguke ndani kwa jina la Yesu. Wameniwekea mitego, sina hatia nao, iwakamate wenyewe katika jina la Yesu. We reverse every attack on our lives in the mighty name of Jesus. Na kufungua kwa mikono ya giza. Mtu funguliwa, unasikia mikono inatetemeka, unasikia mwili jasho inakutoka, unasikia kuna kitu kimefanyika, kuna pembe imevunjika, kuna kitu kilikuwa kimekukalia siku nyingi, usiku wa leo kimekuachilia. Shika hiyo redio kama bado unasikia uchungu katika maisha yako. Piga magoti kama unaweza piga, inua mikono yako kama unaweza inua. Na mimi nataka kutangaza neno hili kama upanga kwa maisha yako katika jina la Yesu, kwa sababu neno la Bwana ni upanga mkali, nami ninalituma popote mpendwa ameshikiwa, naamrisha afunguliwe katika jina la Yesu. Nakomeza uwezo wa kipepo, nakomesha uwezo wa kiganga, nakomesha uwezo wa kuzimu juu ya maisha yako, napiga magonjwa na moto ikutoke na ikuachilie katika jina la Yesu. Pembe toka kwa boma, pembe toka kwa magoti, pembe toka kwa mgongo, pembe toka kwa kichwa. Hata umwa na kichwa tena, ninakung'oa na moto, natangaza uende na usirudi tena katika jina la Yesu. Somebody, you are free. Anza kusema niko huru kwa jina la Yesu. Tamuka, sema niko huru, sema niko huru, Yesu umenisaidia. Na huu ndio ushuhuda Mungu amekupatia. Hadi kesho, hadi kesho kutwa, hadi siku zijazo, mateso ulikuwa unayapitia hautayaona tena, kwa sababu wa Misri uliowaona hautawaona tena. Bwana anaenda kukupigania. Yesu amepigana katika anga hiyo. Mungu akubariki, akutende mema kwa kazi ambayo inaendelea katika maisha yako. Yesu akuinulie pembe ya wokovu, akuinulie pembe ya wokovu ikutetee katika nyumba yako na familia yako, and you will never remain the same. Kama hujawahi mkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningependa kukuongoza katika njia ya wokovu, uzalike upya katika ufalme wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako jinsi nilivyo, ninajua mimi nilizaliwa katika dhambi, lakini usiku wa leo ninatubu dhambi zangu. Yesu nisamee, uniokoe na mkono wa adui, uniokoe na pembe za kuzimu, uniokoe na mipango ya giza, kwa maana leo ninaamini moyoni mwangu ulinifia dhambi zangu, ukafufuka siku ya tatu, umeketi mbinguni unaniombea. Ninakiri na kinywa changu, Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sema amen. May God bless you. Mungu akutende mema na kukaribisha tukutane nawe pale kanisani. Hapa Luanda tuko tu nyuma ya Old Equity. Unaingia na hiyo barabara ya kwende Panga kidogo, utaona bana iko pale. Ingia mkono wa kushoto karibu 20 meters tena utapata mahali ibada inaendelea na Mungu atakutenda wema. Ukitaka kushirikiana nasi, kumbuka nambari yetu ni 0792 728672. Hiyo ni nambari yetu. Ukipiga tutapatana, tushauriane, tuongeleshane, tusaidiane katika mambo mengi. Najua Mungu ako na kusudi mimi kukutana nawe, nami nitasimama kama kuhani kukamilisha upande wangu, nawe usimame upande wako kukamilisha unayoyataka kufanya, na ukamilifu wa Mungu utakuweka mahali pa furaha na ukapate shangwe na kusherekea katika maisha tena. Hiyo nambari yetu pia unaweza sema wacha ni support kazi ya Mungu katika jina la Yesu ni 0792 728672, 0792 728672. Ubarikiwe sana kila siku. Kumbuka Yesu ana.